Wafanyabiashara waliohamishiwa soko la Mbugani kupisha ujenzi wa soko kuu mjini kati wameomba kuboreshewa mazingira yao ya kazi kwenye soko hilo jipya.
Kero yangu kubwa ni kuhusu bati hapa. Nina wiki nzima nafanya biashara juani mpaka nimeamua kufunga turubai hilo. Kero yangu nyingine, hatuna huduma ya choo hapa. Toka tumekuja hakuna choo, tunaenda kuomba tuko mitaani kwa watu.
Biashara wa jumla hamna jibu tulilopata hata moja kutoka kwa viongozi na kwako.
Wakitoa changamoto zao mbele ya mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa John Mongella alipotembelea soko hilo, wafanyabiashara hao wamemweleza mkuu huyo wa mkoa kuwa miundombinu ya soko bado haijaridhisha, ikiwemo kutokamilika kwa vyoo, kuwepo kwa mabanda ambayo hayajaezekwa, pamoja na ukosefu wa mitaro ya maji pindi mvua zinaponyesha. Naye mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella akatoa maelekezo kwa mkurugenzi wa jiji la Mwanza Advocate Kiomoni Kiburwa Kibamba kuzifanyia kazi changamoto hizo ili wafanyabiashara hao wafanye biashara kwa amani.
Kwa hiyo leo ni wiki ya pili tu. Kwa hiyo hii isitutishe. Ndio maana nami nimepita kuwapa moyo kwamba wote, na mimi nitakuwa napita hapa kila wiki. Wiki hii nitakuja mimi Jumapili kuona kama choo kweli kimeanza kazi. Sawa sawa. Wiki ijayo tutakuja kama mabanda yote yamewekewa mabati. Je, huko wanaofanya jumla wamepata machuma yale? Je, wa kwenye kuku banda lao limekamilika? Lakini yote haya hayawezi kufanyika siku moja. Sisi hatuwezi kufanya miujiza ya Mungu. Mungu ndio anaweza kusema afe na anakufa, azaliwe na anazaliwa, huyu ashike mimba na anashika. Kwa hiyo jamani, tuvumiliane, haya ni maendeleo yetu. Kwa hiyo hapa hatutawaacha, hatutawatelekeza.
Aidha, mkurugenzi wa jiji la Mwanza ameahidi kuzitatua changamoto hizo za wafanyabiashara haraka iwezekanavyo ili wafanyabiashara waendelee na shughuli zao sokoni hapo.
Cha kwanza jana nikawashukuru kwanza, tumehama kwa amani. Umeelewa hili jambo la kwanza. Lakini la pili nikasema changamoto zingine tutaendelea kuzitatua kwa kadri tukiwa tunaendelea kufanya kazi. Nikapita pale kwenye kuku, kama mnakumbuka. Kuku wako juani. Pamoja na kwamba tunawala lakini ni vumbi wa Mungu kama tulivyo sisi. Nikawa nimwambia tutawajengea pia banda kuwe na kivuli kizuri, wafanye kazi zao. Alafu kuna wale waliotoka wapi? Dampo. Tukasajiliana kule nyuma kama mnakumbuka. Nikawaambia leo waende kwa mtendaji wa kata ili Ijumaa wale waliokosa niwapeleka. Kuna eneo nimepata lingine kubwa la kuwapeleka siku ya Ijumaa. Kina Kaseleni hao wako nalipima. Wakishamaliza kila mtu tutaenda kabizana kule. Tumeelewa jamani? Kwa hiyo tukubaliane kwamba mwenyekiti wetu tulikuwa naye jana, mwenyekiti wa soko Chola na wenzake. Kwa hiyo tukubaliane changamoto zipo. Tumeelewana eh? Tutaendelea kuzitatua. Huyu ndio rais wa mkoa. Akishaagiza hakuna naibisha, labda anataka kutumbuliwa. Naombeni muda tu kidogo, tulete hapa hizo zile bomba, mfunge nguzo, mfanye biashara. Nyinyi mkifanya biashara hamtukabi. Tunafurahi.
Kwa habari zenye uchambuzi wa kina, endelea kutembelea YouTube channel yetu kwa jina moja tu la Icon TV, kisha subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa kila tunapoweka stori mpya.